Jambo la kwanza ni kuwashukuru sana TAKUKURU kwa moyo wao wa upendo kutuweka pamoja kwa ajili ya futari. Lakini niwashukuru kwa kutembea kwenye kauli yao ya TAKUKURU rafiki, na hapa ndipo wanapoonyesha urafiki wenyewe. Kwa hiyo TAKUKURU ni rafiki yetu. Nitoe wito kwa Wanakigoma kuwatumia TAKUKURU kama rafiki ili kufichua matendo mbalimbali yanayoashiria rushwa, ili tuongeze urafiki kati yetu na TAKUKURU. Jambo la pili ni waombe Wanakigoma na wote mliopo kwenye futari hii kutumia futari hii na mfungo wetu kwa imani zetu, maana katika kipindi hiki wapo wanaofunga kwa ajili ya Kwaresma, wapo wanaofunga kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutumie siku hizi kutafakari kuhusu namna tunavyoweza kuendelea kudumisha upendo, mshikamano, amani na utulivu, kuanzia kwenye ngazi za familia mpaka ngazi ya taifa letu Tanzania, ambaye ndiyo mama yetu.
TAKUKURU pia katika kuleta ukaribu pamoja na jamii kitaifa, tumeshiriki zoezi la kuchangia vifaa tiba katika hospitali za rufaa katika kila mkoa wa Tanzania. Mpaka sasa tuna mikoa 19, 16 ambayo imefikiwa na huduma hiyo ya mashine za mionzi kwa ajili ya kulea watoto wadogo waliozaliwa wakiwa hawana afya njema, lakini wakizaliwa kabla. Na kupitia hiyo basi watumishi wa TAKUKURU Tanzania nzima huwa tunakatwa kiasi fulani cha mshahara wetu kwa ajili ya kuchangia jambo hilo. Na tunaamini ya kwamba kutokana na ratiba mkoa wetu wa Kigoma utapata nafasi pia kupata zile mashine kwa kadri ambavyo ratiba itakavyopangwa na utawala.
La kufurahisha kuja kufuturishwa na TAKUKURU. Sisi tumezoea TAKUKURU kazi yao ni kukamata wala rushwa. Sasa ikifikia mahala wanatusaidia kwamba njooni mtufuturu pamoja, sisi ni wamoja, tunashirikiana nanyi na tuko kwenye jamii kwa pamoja. Ili jambo linatutia sana moyo. Kwa kweli mmefanya jambo zuri, na mimi nadhani hamtapita bila kulipwa, mtalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini msingi wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba yale mambo yote tuliyoishi nayo katika mwezi wa Ramadhani tunayakopi na kuyafanya katika miezi ya kawaida, ili tuendelee kuwa watu wazuri. Litakuwa jambo la kushangaza sana wewe umefunga Ramadhani ukiwa mtu mwema mzuri, lakini baada ya Ramadhani unakuwa mtundu, mtu usiheshimu maadili, usiyefuata mipaka aliyokuwekea Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni eneo la kurekebisha mienendo yetu. Kama ulikuwa muhuni, mambo ya kihuni unaacha, unarudia kwenye mstari sawa sawa. Ulikuwa hutulii nyumbani, baada ya Ramadhani basi simama njia kuu, michepuka nini? Michepuko, piga mcha.